Mheshimiwa Spika, nipende kushukuru kwa nafasi hii na mimi niweze kuchangia kwenye hoja zilizoko mbele yetu. Awali ya yote, Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kasulu Vijijini, lakini na mkoa wa Kigoma kwa ujumla kwa mambo mengi ambayo anafanya, na to be specific mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, ujenzi wa barabara za kiwango cha lami kwenye mkoa wa Kigoma unaendelea kwa kasi kubwa sana, lakini pia hizo ni barabara mbalimbali, lakini pia ujio wa umeme wa gridi ya taifa kwenye mkoa wa Kigoma ni historia kubwa na ya kuenziwa. Lakini pia mpango wa kujenga SGR kuelekea Kigoma ambao mradi umefika kwenye hatua ya manunuzi ni jambo la kujivuna la historia. Mheshimiwa Spika, baada ya hayo nitaenda kwenye hoja ambazo ziko mezani. Kwanza nianze kwa kuunga mkono hoja zote. Na baada ya hapo, Mheshimiwa Spika, nianze na Benki ya Kilimo. Mheshimiwa Spika, naanza na Benki ya Kilimo kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania wamejiajiri kwenye sekta ya kilimo. Ni sekta ambayo inabeba Watanzania walio wengi kuliko sekta yoyote ile. Mheshimiwa Spika, mwaka huu kwenye budget tulitenga bilioni zaidi ya 700 kwenye budget ya kilimo. Hiyo ukiondoa bilioni 150 ambazo zimetolewa kama ruzuku. Lakini Mheshimiwa Spika, Tume ya Umwagiliaji tulitenga zaidi ya bilioni 361. Sasa ukiangalia wizara wamejipanga vizuri kuweka miundombinu vizuri sana kwenye upande wa umwagiliaji na sehemu zingine. Lakini Mheshimiwa Spika, wanaweza wakajenga miundombinu vizuri kwa maana ya umwagiliaji, wao hawatalima, wataenda kulima wakulima. Lakini wakulima wote hawa Tanzania uwezo wao kifedha ni mdogo mno. Na bahati mbaya Mheshimiwa Spika, benki nyingi zinatangaza kwamba zinakopesha wakulima, lakini hazifanyi hivyo. Nyingi hawakopesha wakulima. Ni benki moja tu, Benki ya Kilimo, ndio ambayo imefanya kwa vitendo kukopesha wakulima kiwango kikubwa cha fedha. Wengine wafungua dirisha, lakini ukienda waambia hatujaanza kutoa mkopo. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa na ushauri kwenye hizi bilioni 361 ambazo zimetengwa kwa ajili ya umwagiliaji, kwa nini tusipeleke bilioni 250 kwenye umwagiliaji halafu bilioni 100 tukaenda kuwapa hawa TADB, yani Benki ya Kilimo, ili wakulima kama hawa serikali ikiweka miundombinu vizuri, wakulima wawe na uwezo wa kwenda kukopa ili waweze kuendesha kilimo. Otherwise unaweza ukajenga mifumo vizuri, miundombinu vizuri ya kilimo, lakini baadaye wakulima sasa wakawa wako weak, halafu ikawa ni white elephant. Mheshimiwa Spika, nitaenda kwenye sekta kwenye zao la pamba. Mwaka 2019 Mheshimiwa Spika, kidogo tuingie kwenye mkwamo kwenye zao la pamba. Nakumbuka vizuri kwa naibu Spika. Wakati ule Mheshimiwa Spika, zao la pamba lilidrop sana duniani. Na tulikuwa tunaelekea kwenye uchaguzi, nakumbuka pressure ilikuwa ni kubwa sana kanda ya ziwa. Wabunge wa kule walikuwa matumbo joto. Hivi nakuaje pamba hainunuliki iko chini. Mheshimiwa Spika, serikali iliwaita wafanyabiashara wa pamba, tena ambao wote karibia wote ni wazao wa Tanzania. Ilivyowaita ikawapa assurance kwamba wanunue pamba kwa bei kubwa, kwa bei elekezi ya serikali, alafu serikali itaenda kuwapa maseti au kuwapa ruzuku. Mheshimiwa Spika, mpaka tunavyoongea hivi 2019 mpaka leo 2022 hawa wafanyabiashara wanadai zaidi ya bilioni 21. Sasa Mheshimiwa Spika, swala la kutengeneza mjasiriamali Mtanzania ambaye ataenda kwenye level hiyo ya kuombwa na wizara aweze kunusuru hali sio kazi ndogo. Hawa waliopo wachache wa Tanzania tujaribu kuwalinda na kuwatetea. Serikali inapata kigugumizi gani cha kulipa fedha zao? Wakati wanawaita, serikali itumia maneno mazuri sana ambayo ni very promising. Lakini sasa kwenye utekelezaji, yani kukopa ni furaha, halafu kulipa nini? Matanga. Mheshimiwa Spika, hapa iko sababu na iko hoja. Lazima serikali ichukue hatua. Nipa nafasi ya kukaa na Wizara ya Fedha na Kilimo.
Wanasema oh, kuna vikao, kuna vikao. Mimi nasema hivi Mheshimiwa Spika, kama hawa watu walivyoitwa 2019 na wao wangesema ngoja kwanza tuone vikao, mwaka wa kwanza kikao, mwaka wa pili kikao, tujadiliane na benki yetu. Hivi nani angeweza kutuondoa kwenye ile mkwamo? Sasa Mheshimiwa Spika, iko sababu ya msingi na iko hoja ya haraka hapa. Serikali ihakikishe inalipa madeni hayo haraka iwezekanavyo ili kuweza kutoa ingiza kwenye mgogoro wa kiuchumi hawa wafanyabiashara wetu wa Tanzania wazalendo ambao tulikuwa wakati ule. Mheshimiwa Spika, wenzangu wamezungumza, wenzangu wa kamati yangu, swala wa mwingiliano kwenye taasisi hizi ambazo tunazisimamia kamati ya PIC. Tunayo shirika la Marine Services ambayo zamani ilikuwa chini ya TPA, lakini sasa hivi ni independent, inajitegemea wenyewe. Ziko mali za Marine Service nyingi ambazo TPA wanazing'ang'ania, ziko kwao. Inaifanya Marine Service iwe weak, ishindwe kuwa na kipato kizuri, ishindwe kupanga mambo yake vizuri, kwa sababu mali zake nyingi zimeshikiliwa na TPA. Serikali ilete hapa, kama ni vikwazo vya kisheria, tuweze kufanya mabadiliko ya kisheria, Marine Service wapewe mali zao waweze kujiendesha vizuri. Hakuja kwenye kamati, Mheshimiwa Spika, wanalalamika, wanaomba msaada. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Spika, kuhusu bodi za mashirika mbalimbali. Kwanza mimi na discourage sana Mheshimiwa Spika kuwa na bodi hizi za ushauri. Mimi nadhani ni vizuri hata mashirika makubwa, taasisi kubwa kama TANROADS. TANROADS ambayo Mheshimiwa Spika kila mwaka tunapo mabilioni ya shilingi hapo. Lakini wana bodi ya ushauri tu. Iko tofauti kati ya bodi ya ushauri na independent board. Hii bodi ya ushauri kazi yake ni kumshauri waziri tu basi. Lakini independent inayo uwezo wa kupanga vitu na kuvisimamia bila kuingilia na mtu yoyote. Sasa kuwa na hizi bodi za ushauri kwenye taasisi nyeti kama hizi, hiyo kwanza mimi Mheshimiwa Spika na discourage sana. Lakini hata hivyo Mheshimiwa Spika, lipo swala la ucheleweshaji wa uteuzi wa bodi. Mimi nakumbuka Machi Mheshimiwa Rais alikuwa anapokea ripoti ya CAG. CAG akasema yako mashirika mengi, mmoja akasema ambayo alisema yako mashirika mengi ambayo hayana bodi. Mheshimiwa Rais alishtuka pale. Akasema mimi nikiletewa kila kitu pale huwa haikai hata siku mbili tatu. Alisema Mheshimiwa Rais. Sasa ziko bodi nyingi Mheshimiwa Spika ambazo zimekufa miaka mitatu, minne. Kuna kasheria fulani hivi wanasema eti bodi ambayo inazidi watu 10, ikiisha muda wake Mheshimiwa Spika, eti majukumu yale anachukua eti katibu mkuu wa wizara. Yaani katibu mkuu wa wizara kichwa kimoja kienda kubeba vichwa 10 ndio bodi nzima. Mheshimiwa Spika, ni mambo ya ajabu kabisa. Lakini hata hivyo bado hata amepewa mwaka mmoja kwa mujibu wa sheria. Hata huo mwaka unaisha bodi haijateuliwa. Sasa nashinda kuelewa kwamba nchi hii Tanzania kweli hakuna bodi, hakuna wajumbe wa bodi, watu milioni 61 hakuna wajumbe wa bodi na wenye bodi ambao wanaweza kufit kwenye hizi bodi ambazo watu. Naomba Mheshimiwa Spika, kama tunataka kunusuru mashirika yetu lazima tuhakikishe kwamba inapata bodi kwa wakati. Kwa sababu bila kuwa na bodi shirika, tumeona mashirika yenye bodi na sio na bodi, utendaji wao ni tofauti kabisa. Lakini Mheshimiwa Spika, baada ya kupata bodi, hata wenye bodi ukiangalia Mheshimiwa Spika, hakuna mfumo thabiti au imara wa uwajibikaji. Yaani bodi shirika kupeleka gawio serikalini, yani ni mpaka wajisikie. Hakuna sheria ngumu ambayo inawalazimisha kupeleka gawio. Na ndio maana akisema Mheshimiwa Rais akiwakaripia, akitoa tamko kali kuhusu kupeleka gawio, gawio linapanda. Asiposema gawio linashuka. Hatuwezi kwenda namna hiyo, lazima tuweke utaratibu mzuri wa kisheria. Kama alivyosema Mheshimiwa Kairuki ulivyopo muda kusalimia. Anasema anaweka mifumo mizuri kwa wizarani pale ili hata akiondoka yeye ibaki inafanya kazi. Sasa hata hizi bodi zetu hizi lazima tuziwekee utaratibu ambao utawalazimisha kwamba mkishindwa kufikia level hii ya mafanikio kwenye shirika fulani, basi bodi vunjwe. Na hata utaratibu wa kupata hawa watendaji wakuu wa mashirika tunaweza tukaangalia pia. Unaweza tukaweka na utaratibu, mtu anataka kuwa mkurugenzi wa TANESCO, ruhusu watu waombe. Watu waombe mkurugenzi wa TANESCO, halafu Mheshimiwa Rais apelekee majina teue. Maana inawezekana hapo ukateua mtu hata hataki. Maana kuna mtu mwingine mtu kwenye kamati, Mheshimiwa Spika, anakuja pale unaona yani nia ya ndani ya kusaidia shirika hana.
Yaani hana kabisa nia ya ndani ya kusaidia shirika, hana kabisa. Yaani yupo tu pale anakula posho basi. Ukimuuliza mpango mkakati hana, kama ipo haitekelezeki. Yaani hasaidii chochote serikali. Mimi nadhani tuone utaratibu. Waombe hao watu, tafuta watu competent, waombe. Wakishaomba baadaye apelekee Mheshimiwa Rais kwa mamlaka yake ateue. Lakini haya mambo wakati mwingine maana tuko watu wengi kidogo.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Taarifa nani kasimama? Mheshimiwa Mtaturu.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Vuma Holle, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mtaturu.
Naomba nimpe taarifa mchangiaji kwamba ni jambo zuri kuwa na bodi katika mashirika, katika taasisi, kwani bodi hizi zina nafasi kubwa sana katika kutoa ushauri. Na naomba kwamba achukue taarifa kwamba taasisi imara kama za Simba zina bodi ambayo inaongoza mambo vizuri. Naomba kutoa taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Augustino Ole Vuma, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naomba niendelee. Mheshimiwa Spika, bodi hizi mimi nina ushauri mmoja. Kama utaratibu wa kupatikana kwa bodi umekuwa ni mgumu kidogo, pale ambapo bodi zimemaliza muda wake, tumetoa ushauri hapa, labda wale wajumbe wateuliwe kwa muda tofauti tofauti. Sio wako wanne, leo teua wanne, halafu mwakani teua wanne, ili kwamba hao wanne wakimaliza waende wabaki wana save. Au letee sheria tubadilishe, tuseme kwamba bodi hata kama ikimaliza muda wake, kama haijatumbuliwa, yani kama imemaliza muda wake tu kwa mujibu wa utaratibu, basi endelee kufanya kazi mpaka pale ambapo bodi nyingine inapatikana. Lakini kuacha tu katibu mkuu pale eti ameshikilia, na kuna bodi zingine wakashangaa wanaelewa vizuri, unakaa hata mwaka, unakaa hata mwaka, baadaye warudishwe wale wale. Sasa maana yake nini? Mimi nadhani tuweke utaratibu, watu kama wataki watumbue waondoke, lakini kama hujawatumbua muda wao umeisha, hujaleta wengine wapya, serikali waache waendelee kufanya majukumu yao kama bodi ili waweze kuteua watu wengine. Mheshimiwa Spika, nataka niguse kidogo kuhusu bodi ya mikopo. Mheshimiwa Spika, pale bodi ya mikopo mimi juzi nilikuwa napitia ripoti ya CAG nikagundua hata walivyokuwa wanamgomea wanamgomea waziri wao, kwa kweli sijashangaa. Yaani ukipitia ile ripoti ya CAG vizuri huwezi kushangaa kwa nini bodi ya mikopo ya elimu ya juu ilikuwa inamgomea waziri wake kwamba ile kamati yake hawataki kuipa ushirikiano. Yaani huwezi kushangaa. Watakuja kusema wenyewe Mheshimiwa Spika umewaita, lakini madudu yaliyoko kwenye ripoti ya CAG kuhusu bodi ya mikopo ya juu ni jambo serious na ambalo linahitaji kufanya hatua za haraka sana. Na ndio maana hawataki kuchunguza chunguza, maana ukichunguza chunguza si unaona madudu haya. Lakini CAG ameshatusaidia kuonyesha yatima hawapati mikopo, maskini hawapati mikopo, wanatoa haya excess ambazo hawataki kutoa zaidi ya bilioni 5. Sasa unataka waambiwe na nani kwamba watu hawafai? Mheshimiwa Spika, mimi niseme tunao utajiri mkubwa sana kupitia mashirika haya. Hayawezi kuwa operated kama mashirika ya private sector, lakini yako mambo ambayo tunaweza tukakopa kule tukaleta kwetu tukabadilisha sheria zetu hizi kama ndicho kikwazo, ili tuhakikishe kwamba tunaweza kwenda kwa spidi ambayo Mheshimiwa Rais anaitaka. Mheshimiwa Rais anasema kazi iendelee, lakini yako mashirika ambayo hayaendani na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba niunge mkono hoja.
Asante sana.
Nashukuru sana sana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri.
Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.